إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى أوصانا عن التقوى في كتابه فقال: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. Ndugu zangu katika imani, na usieni bila kusahau kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wasia huu wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia ambao Allah aliwahusia umma aliyewapa kitabu kabla yetu, na vile vile wasia huo huo Allah akatuhusia na sisi vile vile. Allah anatuambia katika Qur'an, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na viko katika milki ya Allah vyote vilivyoko mbinguni pamoja na ardhini. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, na kwa hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu. Wa iyyakum, na vile vile tukahusieni nyie, anittaqullah, mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amehusia umma wake ambao ni mimi na wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyasikiliza yote ambayo tunaamrishwa na kuyatii yote ambayo tunaelekezwa kuyatii. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo unwani yake inasema risalatun liman yashku min alhammi walghammi wa yabhathu an as-saada. Ujumbe maalum, barua maalum kwa yule ambaye analalama ya kuwa anapata huzuni. Yeye ni mtu mwenye huzuni muda wote, ni mtu ambaye amekosa furaha muda wote, na anaitafuta furaha hiyo au anatafuta utulivu huo ambao ameukosa. Ndugu zangu katika imani, kutokana na maisha ambayo tunaishi, kila mmoja huwa ana jambo ambalo linamsumbua. Kila mmoja huwa akikaa Kuna sala jambo ambalo linaiumiza akili yake na anatafuta namna ya kuweza kutoa tatizo hilo. Kuna yule ambaye maisha yake yote hana furaha, yeye ni mtu wa huzuni na anatamani kuweza kupata ile furaha. Kwa hiyo ujumbe huu ni maalum kwa kila ambaye anakuwa na tatizo hilo, kwani kila mwenye tatizo huwa ana namna tofauti tofauti ya kuiondoa tatizo lile. Kuna mtu akiwa na matatizo, akipata pesa tu matatizo yote yanaondoka na moja kwa moja anakuwa na furaha. Kuna mwingine akiwa na matatizo anataka sehemu maalum aweze kutulia tu mwenyewe, basi akishatulia baada ya muda tatizo lile linaondoka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa siku hii ya leo tutaweza kuangalia dawa ambayo inaweza kutibu matatizo yote uliyokuwa nayo, inaweza kutibu kila jambo ambalo linaisumbua nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala riwayatan an Ibn Abbas radiyallahu anhu, amesema al-Imam Ibn Kathir akipokea riwaya ya tafsiri ya aya hizi kutoka kwa Ibn Abbas, Allah amridhie na baba yake. Qala, amesema faman ittabaa hudaya, yule ambaye atafata mwongozo wangu, yule ambaye atafata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, njia ambayo Allah ameichagua njia hiyo waja wake wapite, yule ambaye ataweza kuyafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ipasavyo kufatwa, fala yadhillu, ay fala yadhillu fi dunia, mtu huyo hawezi kupotea kabisa katika ulimwengu huu wa dunia. Akishashikamana tu na ule mwongozo ambao Allah ameweka, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka mwongozo huo utumiwe, basi moja kwa moja mtu huyo hataweza kupotea katika maisha yake yote, ataishi vyema kabisa hapa duniani. Wala yashqa ay fil akhirah, wala mtu huyo hatotaabika kesho akhirah. Atafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa Allah yupo ridhaa na yeye, Allah amemridhia mtu huyo. Lakini waman a'rada an dhikri ay khalafa amri wama anzaltuhu ala rusuli a'rada anhu watanasahu wa akhadha min ghayrihi hudahu. Waman a'rada an dhikri ay khalafa amri, na yule ambaye atakengeuka amri zangu ambazo nimeziamrisha, wama anzaltuhu ala rusuli, na akakikengeuka kile nilichokiteremsha kwa mitume wangu, ambayo ni Qur'ani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu na mitume wengine ambao wamepita kabla yake. Kwa hiyo mtu akakikengeuka na akaenda kinyume na kile kilichoteremshwa na Allah kwa mitume wake, Watanasahu, na akavipuuza vitu vile, akaupuuza ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile akayasahau mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa akhadha an ghairihi hudahu, na akachukua kwa asiyekuwa huyo mtume wala Allah subhanahu wa ta'ala mwongozo wake. Yaani mtu yule akatafuta njia nyingine ambayo njia ile ipo kinyume kabisa na njia ambayo Allah ameiweka na njia ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kuielekeza. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ay fi dunya fala tumaninata lahu wala inshiraha li sadrihi bal sadruhu dayiqun harajun li dalalihi. Basi mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki pale tu atakapoachana na ule mwongozo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweka. Ataishi maisha ya dhiki hapa duniani, atakosa utulivu, atakuwa hana utulivu wa nafsi, wala moyo wake unakuwa haufunguki, kifua chake kinakuwa kimejifungafunga tu, na muda wote yeye anakuwa na wasiwasi. Mtu huyo anakuwa na wasiwasi, hana utulivu kutokana na ule upotovu aliyoupotea. Wa in labisa ma shaa, hata kama mtu yule atakula kitu anachokitaka, atavaa kitu anachokitaka, wa akala ma shaa, na akala kitu anachokitaka, wasakana haithu shaa, na akaishi popote pale anapopataka yeye, lakini akawa anafanya vyote hivyo hali ya kuwa amekengeuka mafundisho ya Allah pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mtu huyo atakosa utulivu kabisa, atakuwa hana starehe, yeye muda wote ni mtu wa wasiwasi, mtu wa kukosa furaha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sababu kubwa ambayo inatufanya sisi kuweza kukosa furaha, kuwa na huzuni muda mwingi, ni huku kukengeuka kwetu na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ili kuepukana na hayo yote, basi ni juu yetu kuweza kufata yale yaliyoteremshwa na Allah kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bila kukengeuka chochote. Tukifanya hivyo, tutayaona maisha yetu yakibadilika, yale mawazo yanayotusumbua na huzuni zote zitaweza kutuondokea. Kinyume na hivyo, tutafanya kila tufanyalo, lakini hakuna kitu ambacho kitatuondokea. Ndugu zangu katika imani, An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik Allah amridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, anaeleza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu ambaye atakuwa na mambo hayo matatu basi atapata kupitia mambo hayo matatu ladha ya imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza kabisa, awe Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio wanaopendwa zaidi katika moyo wake kuliko vitu vingine vyote. Yaani mtu yule awe anampenda Allah mapenzi ya juu kabisa, anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam upendo ambao hampendi mtu yoyote katika ulimwengu. Hilo ni jambo la kwanza. Mtu ukiwa nalo basi utapata ile ladha ya imani yako. Ama jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na mtu ampende mtu na asimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani umpende ndugu yako katika imani, humpendi kwa maslahi yoyote yale, bali unampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na hii, basi moja kwa moja wewe utapata ladha ya imani. Na mtu ukiwa na ladha ya imani, basi moja kwa moja utulivu utaupata. Ama jambo la tatu, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da id anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqada lahu narun fayuqdhafa fiha, na mtu achukie kurudi katika ukafiri, kurudi katika njia iliyopotea aliyokuwepo akipita, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwokoa katika njia hiyo. Mtu achukie njia hiyo kama vile anavyochukia kuchochewa moto, achochelewe moto kisha baada ya hapo akaingizwa ndani ya moto huo. Unaona moto kabisa ule pale unaakishwa, alafu baada ya hapo ukachukuliwa mzima mzima ukaingizwa katika moto ule. Ni jambo ambalo kila mmoja analichukia. Kwa hiyo kwa hali hiyo, ile chuki unaochukia moto ule ndio vile vile uchukie kurudi katika ukafiri, kurudi katika upotofu ambao wewe uliokuwa ukipita. Ukiwa na haya mambo matatu, moja kwa moja wewe unakuwa unapata ladha ya imani, na moja kwa moja unakuwa na moyo mtulivu, moyo wako utatulia, na yote ambayo yanakusumbua kichwani yataweza kuondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu katika imani, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila salihan, yeyote yule atakayetekeleza matendo yaliyokuwa mema, min dhakarin, miongoni mwa wanaume, aye mwanaume au untha, ama mwanamke, madamu tu ni mja Allah subhanahu wa ta'ala, haijalishi aye ni baba au ni mama. Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi moja kwa moja mtu huyo anayetekeleza matendo yaliyokuwa mema, basi tutampatia maisha yaliyokuwa mazuri kabisa hapa duniani na vile vile kesho akhera. Kwa hiyo ili kuepukana na mambo mengine yote, njia pekee itakayokufanya wewe uweze kuishi vizuri na upate maisha mazuri, uepukane na stress na mawazo yanayokusumbua, huzuni zinazokupata, basi ni juu yako wewe Muislamu kuweza kutekeleza matendo yaliyokuwa mema. Yote unayoyafanya maovu uachane nayo, ushikamane na yale anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala, ushikamane na aliyoyaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, ukifanya hivyo moja kwa moja Allah amesema yeye mwenyewe, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, basi mtu huyo tutampatia maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani, ataishi vyema kabisa bila kupata tatizo lolote. Wala najziyannahum ajrahum, na watu hao ambao wanafanya matendo mema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutawalipa malipo yao, ujira wao, biahsani ma kanu ya'malun, malipo mazuri zaidi kuliko kile walichokuwa wakikitenda. Allah anakupatia maradufu zaidi kuliko ile amali uliyoifanya wewe. Duniani utapata maisha mazuri, kesho akhera unapata malipo maradufu zaidi. Kwa hiyo ni jambo gani hili ambalo linakushinda wewe? Ndugu zangu katika imani, matendo mema ni mepesi mno. Matendo mema mtu kuyafanya ni mtu kuamua tu moyo wake ufanye. Yapo matendo mema mengi, na vile vile matendo maovu ni mengi mno. Ndugu zangu katika imani, kitu kingine tutambue ya kuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo ni bure kabisa. Pepo ni bure, imetolewa bure. Lakini moto wa Allah subhanahu wa ta'ala mtu siku zote huwa unaununua kwa thamani yako wewe mwenyewe. Pesa yako uliyoipata kwa jasho lako, basi moja kwa moja pesa ile ndio unaitumia wewe kununua moto wa Jahannam. Utaingia baa kunywa pombe, ukiingia utatumia pesa yako.
Utaingia gesti kuzini, utatumia pesa yako. Utaenda kucheza kamari, unatumia pesa yako, na mengine mengi ambayo watu wanayafanya. Matokeo yake ni mtu anaanza kulalamika maisha magumu, muda wote anakuwa na huzuni, hana furaha, kumbe mchawi ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ili kuweza kuishi maisha mazuri hapa duniani na kuweza kuepukana na majanga tofauti tofauti yanayozikumba nafsi zetu, basi ni juu yetu sisi kutekeleza matendo yaliyokuwa mema, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukishamridhisha basi moja kwa moja atatupatia sisi maisha yaliyokuwa mema hapa duniani, na kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala vile vile tutakutana na ujira maradufu. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari Allah amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa mtu ambaye anamtaja Mola wake, walladhi, na yule ambaye la yadhkuru rabbahu, yeye hamtaji Mola wake, mathalul hayyi wal mayyit, mtu huyo ni mfano wa mtu aliyekuwa hai na mtu aliyekuwa mfu. Ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wewe moja kwa moja unakuwa upo hai. Ukiyatekeleza ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unakuwa upo hai. Na siku zote tunatambua ya kuwa mtu aliyekuwa hai ndio mtu anayekula, na mtu aliyekuwa hai ndio ambaye anakunywa, ndio ambaye anavaa, ndio anafanya mambo mengi. Lakini mtu akiwa mfu, mayit, hana anachokifanya, kila kitu anafanyiwa, ataogeshwa, atavishwa sanda, ataswaliwa, ataenda kuzikwa, na hajui kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo sio mpaka ufe, unaweza ukawa mfu hali ya kuwa unakanyaga katika mgongo wa ardhi. Ukiwa mfu unakuwa huna maisha tena, wewe huna kitu chako hapa duniani, kwa sababu unahesabika tayari wewe umekufa, kwa sababu Allah uko mbali naye, mafunzo ya mtume uko mbali nayo, wewe unahesabika tayari uko maiti, na moja kwa moja ukiwa maiti huwezi kuyapata maisha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun, lianna Allah subhanahu wa ta'ala qala dhalika fi kitabihi alaziz, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, nausieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakufaulu vyema hapa duniani wala kesho akhira isipokuwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala ndio wenye kufaulu. Ndugu zangu katika imani, ukumbusho mwingine ni nukuu kutoka kwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, Allah amrehemu, inna sa'adata an-nafsi an tahya al-hayata an-nafi'a fata'budu Allah, wa mata lam tuhyi hadhihi al-hayat kanat mayitatan.
Wa kana maluha min alhayati at-tabi'iyya mujiban li'adhabiha. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, hakika utulivu wa nafsi, utulivu wa nafsi ambao mtu anaweza akaupata utulivu ule ni pale ambako nafsi ile itaishi maisha ambayo yana manufaa. Na maisha yenye manufaa ni yapi, ndugu zangu katika imani? Ni pale ambako mtu mwenye nafsi ile atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa mtu ataenda kinyume kabisa, hatoishi maisha hayo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi nafsi hiyo inakuwa ni sawa na maiti, inakuwa inaishi tu, lakini tayari nafsi ile imeweza kufa. Na zile mali zake mtu anazokuwa nazo ambazo anajivunia kuwa ndio maisha yake, huenda na mali zile zikamwajibishia yeye kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia zile mali bila yeye mwenyewe kujitambua. Lakini ili upate furaha ya nafsi na nafsi yako itulie, basi umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, umridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, uyatekeleze yote aliyoyaamrisha na uyaweke mbali na kukaa nayo mbali yote ambayo Allah ameweza kuyakataza. Ukifanya hivyo utapata utulivu wa nafsi, utaishi maisha mazuri, utaishi maisha yenye manufaa na wewe hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zangu katika imani, wanzur liman yukthiru min dhikri rrahmani tajidhu daiman fi rahatin wa itmi'nan. Na muangalie yule mtu ambaye ye maisha yake yote anafanya mara nyingi sana kuweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja utamkuta daima mtu yule yupo katika raha, hana matatizo yoyote, nafsi yake imetulia, haina pupa. Na unakuta mtu yule ambaye anashikamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, anashikamana na yale mafundisho ambayo Allah anayataka, mafundisho ambayo Mtume ameelekeza atekelezwe, basi unakuta mtu huyo ana utulivu, ametulia, hana matatizo. Kila kitu kinachomkuta yeye anakuwa anatambua kuwa jambo hili ni kadari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amekadiria linikute, anaridhika. Ndugu zangu katika imani, ukitaka kujua hilo kwamba mtu huyu ambaye anakithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na anaishi maisha ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mtu huyo ndio mu'min peke yake ambaye anapata utulivu, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye inaeleza juu ya mtu huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika Qur'an, katika hadithi, jambo pekee ambalo halipati isipokuwa mu'min, muumini wa kweli, in asabahu sarra'u shakara fakana khairan lahu. Mu'min ambaye anayatekeleza mafundisho ya Allah pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mtu yule akipatwa na jambo lenye kumfurahisha moja kwa moja huweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana khairan lahu, kushukuru kule kunakuwa ni khairi kwake yeye. Wa in asabathu dharra, na mfano mtu yule mu'min akapatwa na jambo lenye madhara, jambo lenye kuhuzunisha, sabara, basi anasubiri na kuamini kuwa jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amelileta kwangu ili kunipatia mimi mtihani. Fakana khairan lahu, kusubiri kule kunakuwa kuna kheri kwake yeye, ni kheri kwake yeye moja kwa moja. Ndugu zangu katika imani, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuishi maisha ambayo Allah ameelekeza ndio jambo pekee ambalo litatufanya sisi kuepukana Na huzuni, kuepukana na mambo yanayosumbua nafsi. Allah anatuambia katika Qur'ani, alladhina amanu, hakika ya wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake, watatma'innu qulubuhum bidhikrillahi, na zinatulia nyoyo zao, zinapata utulivu nyoyo zao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio waumini wa kweli. Ala, si vinginevyo, bidhikrillahi tatma'innul qulub, kupitia utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala basi nyoyo hutulia. Ili kuweza kutuliza yote yanayokusibu, basi ni juu yako kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo peke yake ndio jambo ambalo litatuliza nafsi yako na yote yanayokusibu yataweza kukuondokea. Na vile vile tukumbuke ya kuwa nafsi inapotulia moyo hukujuka, mtu anakuwa yuko free. Lakini nafsi isipotulia, mtu ule unakuta kila saa yeye mashaka mashaka tu, hajiamini na mengine yote. Ile kuepukana na haya yote, basi mushikamane na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا أن نكون من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا.